Charles Jacob Mauve, ndo mwenyekiti wa bajaji mkoa wa Songwe. Ni kweli jana tulipokea taarifa ya kifo cha dada yetu mmoja alikuwa anafanyia TANESCO, lakini hicho kifo kilihusiana na dereva wetu wa bajaji aitwaye Isaya, lakini kwa jina maarufu tulikuwa tunamtambua kama Bwana Uyole. Naomba nishukuru kwanza wanachama wangu wote walionionyesha ushirikiano toka tukio lilivyotokea mpaka kumaliza mpaka kufika kumkuta mtuhumiwa kwa wakati, na pia niwashukuru askari walituonyesha ushirikiano kwa dhati kabisa kabisa, na kwa muda mchache tulimpata mtuhumiwa. Kwa watumiaji wetu wa bajaji ambao ni kama wateja na wananchi kwa ujumla, kweli tukio limetukia, wote limetuhuzunisha, lakini pia waendelee kutuamini kwamba ni tukio limetukia, sijui tuseme kama bahati mbaya, lakini waone kama sisi bado ni wateja wao, waendelee kutumia vyombo vyetu wakiwa wanatuamini kabisa kwamba ili tukio itajirudia. Lakini pia tumekama na kamati yangu tunatoa onyo kali kabisa kwa hawa jamaa madereva bajaji ambao inaonekana wana tabia zisizo rafiki kwa abiria, ikiwemo kama hili pia kusahau mizigo kwenye bajaji na tokomea moja kwa moja. Lakini tumejipanga vizuri kabisa kuona kwamba tunataka tuanze kufanya inchaji kwamba kujua kila mwanachama wetu anatokea sehemu gani, tabia zake zikoje, ili kupunguza hili lisije likajirudia tena. Kwa kweli kwa madereva ambao inaonekana sasa sio wanachama lakini wanaendesha bajaji kwa sasa, kwa kweli kulingana na hili tunatoa, yani kuanzia saa hizi kwanza, yani tunaanza kuchukua hatua, tutawafikisha kwenye vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba wanaacha kabisa udereva, wabaki wale ambao inaonekana wana sifa za uendeshaji wa bajaji na kama madereva.
Alex Mbuba au Omari ni mwenyekiti waendesha pikipiki na wamiliki mkoa wa Songwe. Sisi kama chama cha waendesha pikipiki na wamiliki mkoa wa Songwe, kwanza tunatoa pole kwa chama cha bajaji, lakini pia kwa jamii yetu inayotuzunguka, lakini pia kwa meneja wa TANESCO mkoa wa Songwe kwa hili lililotokea. Tuseme tu kwamba ni changamoto za kazi, lakini mwisho wa siku hatukubaliani nalo na tunalaani kwa nguvu zote kwamba watu wa aina hii kwenye jamii hawatakiwi, lakini pia kwenye kazi yetu hawatakiwi, kwa sababu mimi ninachojua usafiri wa bajaji, usafiri wa pikipiki ni usafiri salama kabisa, na ni usafiri ambao watu tuna nia njema ya kujipatia kipato kwa ajili ya kusomesha familia zetu, lakini na kwa watu wanaotutegemea basi kupata chochote kutoka kwetu. Sasa inapotokea dosari kama hizi hapa kidogo zinatuchafua, na mwisho wa siku jamii inaweza isituelewe, abiria wasituelewe. Leo tu tuseme kwamba abiria wamepata sitofahamu, wanaweza wasielewe bajaji kwamba usafiri ni upi, lakini ni changamoto tu ya mtu mmoja au watu kadhaa ambao wameamua kufanya hili tukio. Lakini pia mimi kama mdau wa usafirishaji ninawashukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano walioonyesha na chama cha bajaji kuhakikisha mtuhumiwa anapatikana, na najua hatua nyingine zitaendelea kama vyombo husika, basi upelelezi utaendelea, na tuna imani na jeshi la polisi kwamba kazi wanayoifanya basi lazima itakuwa ni ya kufurahisha kwa kuwa ni waadilifu na wanaweza kufanya kazi vizuri.